Yes, what's up my beauty people? Hit me again, Black Beauty from where? From Indian Media. Sema nini? Leo nipo mpirani kimazingira kama unavyochekishia, na leo ni mpige mpige mchuano wa AFD pamoja na nini na D1. Sema nini? D1 imeongoza bana kwa mabao haya mawili, na hapa niko na shabiki kindakindaki. Twende kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mechi ya leo, au vipi? Ni aje?
Safi.
Mishe zinasemaje?
Ziko poa kabisa.
Ah, okay, ni vizuri sana lakini pia nitake kujua ligi mmeipokeaje kwanza nyie kama mashabiki wa D1.
Sisi mashabiki wa D1 ligi tumeipokea kwa ukubwa sana kwa sababu sisi ni timu kubwa na tuna imani tutafanya vizuri katika hii ligi.
Ndio. Lakini pia mwanzoni kabisa nikija kimechi hapa mwanzoni kabisa hapa mmefanikiwa kuwa na mabao mawili. Tupeni siri ya mafanikio bana, maana ligi mmeianza vizuri.
Hii siri ya mafanikio ya timu yangu D1 hii hapa ni kuonesha tu kwamba timu iko vizuri na inaonyesha kwamba kwa kesho au hata baadaye au mechi inayofuatia kuendelea, kwa hiyo itafanya tu vizuri.
Itafanya vizuri.
Ndio.
Wow, kwa hiyo tutarajie kuwa kwa hivi mmeanza vizuri na ligi hii hapa mwanzoni kabisa mmeanza vizuri, so tutarajie kuwa mechi nzima mpaka final tutegemee kuwaona pia.
Kwa hii mechi hapa ushindi utakuwa ni zaidi ya mabao mawili.
Ndio.
Yes, na kwa ligi hii hapa kwanza ni trailer.
Ni trailer.
Yes, hii hapa ni trailer na kama ni trailer, kwa hiyo game mtaiona baada, yani kwenye mtuano, ila kwenye makundi yote itakuwa tu ni trailer.
Ndio. Ni trailer.
Yes.
Jamani, mmewasikia? Mmewasikia D1 mashabiki hao wanaongea, lakini pia kuna kauli waga wanaongea kwa mashabiki nyewe waga mnaongea sana. Waga mnaongea sana afu matokeo yanakuwa ni tofauti na mnavyoongea.
Can you imagine kama mashabiki ndio waga wanaongea sana?
Watapigwa 3-2. Mimi watapigwa 3-2.
Ah? Wakina nani watapigwa tatu?
Wadau watapigwa 3-2.
Unakubaliana naye anavyoongea?
Mimi ni mfumo, mimi ni mfumo. Ataongea nini mbele yangu? Huyo ataongea nini?
Aongee matokeo mimi.
Ongea matokeo.
Matokeo ni 3-2 tu.
Lakini pia ukizingatia mmeongozwa kwa mabao mawili.
Nikizingatia marefa ni wa kwao, marefa ni wa kwao. Nani asiyejua? Nani asiyejua?
Kuna kauli hapa marefa kuwa ni wa kwenu, unasemaje kuhusiana na hilo?
Eh,
Hivi refa waga ni wa timu?
Ah, si ndio anasema hapa tunachukua kutoka kwa huyu.
Eh, si mfumo. Najua. Atasema nini mbele yangu?
Na kijiko hicho kinaashiria nini? Mbona Jamani.
Anywe uchi. Dakika 45.
Okay, unajua nini?
Ndio.
Ambaye anauma ndo anayekata keki na ndo anayekula chakula ambacho kiko mezani.
Ndio. Mezani.
Kwa hiyo
Dakika 45 zinazobaki wanywe uji na kunywisha
Kondo ile kuna kauli waga anasema watoto utangulia. Kwa hiyo unataka kumaanisha wenyewe ni watoto wametangulia.
Watoto.
Wakubwa mnafuata baadaye jioni.
Eh,
hiyo jioni nitafute.
Brother, na wewe Hiyo jioni unasikia? Sikia huko anakwambia jioni umtafute. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Tuko hapa, tuko naye. Alafu rafiki yangu kipenzi huyu hapa. Ila baadaye atakunywa uji. Nitamkunywisha.
Basi nimpe tu ahadi wakishinda hii mechi aje nitampa chochote atakachotaka.
Chochote kile.
Yes.
Akitaka gari unampa, akitaka Ah, wewe mke.
Yani hata mke wangu. Yes.
Mke tena.
Yes, kwa hii mechi.
Jamani.
Kwa mchezo wa leo.
Hey, jamani mchuano, mchuano.
Mke wangu nitampa.
Mke utampa. Shwari.
Kabisa.
Na vipi kwanza, unajua sasa hivi ni kipindi cha kwanza kimekatika. Vipi kwa kipindi cha pili tutarajie kitu gani kingine au ndo mnaishia hapo?
Ni magoli, nimekuambia kwamba hii mechi tumeongeza kwa magoli mawili. Tunaenda kipindi cha pili. Kuna ongezeko la magoli.
La magoli kama ngapi hivi?
Mbili zingine.
Mbili zingine ndio mlikuwa mmeandaa au hizo umeandaa tena kwa vile umemwona mshikaji ameongea amepanda sana?
No, ni kufuatana na timu unayocheza nayo. Yes, kwanza hata hizo nne inawezekana zikawa ndogo.
Zikawa ndogo.
Yes, kwa sababu ya ukubwa ya timu yangu. Yes.
Kwa hiyo unaamini sana wachezaji ambao wapo uwanjani wanacheza, wachezaji wako wewe unawaamini kiasi kwamba wataweza kuongeza mabao mengine?
Wataongeza mabao mawili. Kwanza kwa wachezaji wangu D1 yenyewe ile ambayo inazoeleka. Wote wapo ndani. Yaani tumewawekea wale kinda, yani wale makinda ndio tumewawekea ndani.
Jamani, jamani.
Alafu watawafunga.
I say.
Yes.
Hey, mjiandae na mjipange sana. Vipi? Neno moja basi kwa mashabiki wenzio, una neno gani la kuwaambia?
Kwa mashabiki wenzangu, so wa timu zote za kambini. Kwa mashabiki wangu wa D1.
Wa D1.
Wewe. Tuwe na moyo ule ule wa kusupport timu yetu.
Ndio.
Yes.
Wow.
Maana waga tupo wenyewe tu kambini. Mashabiki ambao waga wana support timu kambini ni mashabiki wa D1 Yes.
Wa D1 peke yao. Lakini pia ukizingatia kuna mshikaji, kuna kauli ameongea hapa kwamba marefa wote sijui Wametokea kwenu huko. Hiyo inakaaje kwanza hiyo?
Huyu hapa porojo tu.
Maana Porojo tu hiyo.
Porojo tu, yani anaongea kwanza alitaka aonekane.
Ndio ile anasema kelele za chura sijui hazimnyimi tembo kunywa maji.
Eh, si unaona kanifuata.
Eh?
Yeye kanifollow. Ila mimi sijamfollow.
Ah, I say I'm Black Beauty again. Sema nini? Ah, umeenjoy sana lakini pia tusubiri kipindi cha pili tuweze kusikiliza au tuone atakayojiri. Vipi wataongeza mabao mawili ili mradi awe manne kama alivyoongea au watapigwa tena nao wangapi? Mangapi? Matatu kama mshikaji alivyoongea. So naitwa Black Beauty, hapa ni Indian Media. Bye.